Sifurahii kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji, na sitaki kusema mengi, nataka niwaambie tu issue ya Feitoto, hebu kaimalizeni. Kaimalizeni ili tuangalie mbele sasa. Haipendezi klabu kubwa kama hii nzuri iliyofanya kazi nzuri mnakuwa na kaugomvi na katoto.
Naam bwana, hiyo ni kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans majuzi, akiwataka viongozi wa Dar es Salaam Young Africans kumalizana na mchezaji huyo. Na kauli hiyo tunaweza kusema ni kwamba imewaibua viongozi wa Yanga, na hivi jana kumekuwa na video mbalimbali ambazo zikisambaa katika mtandao wa kijamii ikionekana na mchezaji Feisal Salum pamoja na Rais wa Dar es Salaam Young Africans na sio mwingine ni Engineer Hersi Said akiwa pamoja na mchezaji huyo wakiwa katika moja ya hoteli wakijadiliana kuhusiana na hatima ya mchezaji huyo. Sasa hii leo ni hatima inaweza kusema imetamatika baada ya kuwa na tetesi nyingi sana zikionyesha kwamba mchezaji huyo Feisal Salum pamoja na Dar es Salaam Young Africans wamemalizana rasmi na mchezaji huyo ametimkia katika klabu ya Azam wanalambalamba, na muda wote kuanzia hivi sasa mchezaji huyo atatambulishwa rasmi katika klabu hiyo ya Azam. Na hiyo ni kwamba kauli ya Mheshimiwa Rais imekuwa na nguvu sana na hatima ya mchezaji huyo imetamatika baada ya hao wawakilishi Dar es Salaam Young Africans pamoja na mchezaji huyo Feisal Salum kumalizana na mchezaji huyo kuhamia katika upande wa pili wa Azam FC. Na Azam FC ndio klabu ambayo ilikuwa inaonyesha nia zaidi ya kumtaka mchezaji huyo, na hata mara ya kwanza sakata linavyoanza inaonyesha klabu ya Azam FC ndio ipo nyuma ya ambayo inamsukuma mchezaji huyu kutaka kuvunja mkataba na klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, akidai kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans walikuwa wakimnyanyasa, alikuwa hapati ushirikiano, alikuwa akidaiwa kwamba anauza baadhi ya mechi katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Kauli ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imewabusti viongozi wa Dar es Salaam Young Africans kutaka kumalizana na mchezaji huyo. Sasa sijui kama mchezaji huyo ataenda kasi au kama baada ya sakata hilo kuisha basi atarudisha pesa ambazo amekuwa akizichangisha kwa watu akitaka kutaka kiasi cha pesa ili kuweza kufungua shauri lake kasi. Na hivi sasa ni kwamba rasmi sasa inaonyesha kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans na Feisal Salum wamemalizana kuhusiana na sakata lao, na klabu ambayo imempata mchezaji huyo ni klabu ya Azam FC wanalambalamba, wakimchukua mchezaji huyo ambaye walikuwa wakimtaka kuanzia mwanzoni mwa mzunguko wa pili wa msimu huu, wakionyesha nia ya kumtaka mchezaji huyo, pia wakisadikia kwamba wao ndio walimpa kiasi cha shilingi milioni 100 ili kuvunja mkataba na klabu yake hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa muda wote kuanzia hivi sasa klabu hiyo ya Azam FC itamtambulisha mchezaji huyo Feisal Salum kama mchezaji wao halali ambaye amesaini naye kandarasi, sijui ni kandarasi ya miaka mingapi, lakini endelea kuwa hapa hapa OneMax Tz ili kuweza kujua undani zaidi wa kandarasi hiyo ambayo mchezaji huyo Feisal Salum ameisaini pamoja na hao Azam FC. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hicho ambacho kimetokea hivi sasa, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.